Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo mama, siku nyingi kweli sijapita hapa. Walau nikuachie patie sukari kidogo mama yangu.
Hapana. Sihitaji pesa zako.
Mama, ni ya kwangu kama upendo.
Sihitaji pesa zako. Tena afadhali umejileta. Naomba ukae pale unieleze vizuri.
Hapa.
Hapo ndio. Hivi kijana, kwa nini unampotezea muda mtoto wangu?
Alafu mama, pia moja ya kitu ambacho kimenileta nilikuwa nataka mimi na wewe tuongee kuhusiana na jambo langu mimi na Alice mama.
Utaniambia nini kuhusu Alice wewe ili nikuelewe?
Ronald.
Naam.
Nikuletea zawadi mume wangu. Nikuletea hii t-shirt. Umeona hii t-shirt? Hii ni zawadi ambayo ningeweza kumpa mtu yoyote yule. Lakini pia nimekuletea saa. Unaona hii saa mume wangu? Nimekuletea hii saa kwa sababu kwanza nakupenda sana. Lakini cha pili, hii saa naomba usije ukaivua unapotoka nyumbani, kama ambavyo hauivui pete yetu ya ndoa. Na pia hii saa itakuwa inakukumbusha wewe kwamba muda haurudi nyuma. Hata pale utakapotaka kuteleza na kufanya jambo lolote baya, ikukumbushe kwamba muda hauwezi kurudi nyuma na lile jambo likakaa sawa. Naomba nikuvalishe hii saa mume wangu, na ikawe simbo ya upendo wangu mimi kwako.
Wewe unaenda kumchanganya mwanangu na wazee. Yaani sitaki kukuona na mwanangu tena. Hivi wewe John, huna hata huruma eh? Hujui kwamba mimi sina mtoto mwingine zaidi ya yule? Hivi Alice anavyosononeka na kuhuzunika, anashindwa hata kufanya kazi zake vizuri, bado tu mnamtesa. Sipendi.
Mama, lakini unajua kwamba vitu ambavyo vinaendelea hapa ni mambo ambayo yanakuwa tu yanapangwa kwa ajili tu ya kuvuruga mahusiano yangu na Alice mama.
Hii t-shirt nzuri sana, yani si sijui nibadilishe hii alafu tuipime kama itakuwa ipo sawa.
Hata huyo mwanamke ambaye aliingilia pale mimi na Alice, yani sijawahi hata kumuona. Yaani ni mtu ambaye simfahamu kabisa mama.
John, nilikuwa nikisimama sana upande wako, lakini sasa naona imezidi. Mara ujisingizie una kensa. Watu kila siku tunasali tukikuombea, kumbe ni uongo tu eh? Hivi huoni kama unajitia laana we mtoto?
Mama, unajua wakati ambapo nimeweka malengo ya kuoana na Alice nilianza kuhudhuria hizi semina za mahusiano na ndoa.
Kuna mwalimu mmoja alijaribu kutufundisha tu namna ya kuishi na mwenzio na kuangalia kama labda mnapendana kweli.
John,
Naam?
naomba uondoke.
Mama.
Naomba utoke. Toka! Nafiki mkubwa wewe.
Ronald,
Naam.
ina maana umeshindwa hata kuheshimu hii nyumba ya familia?
Kwa nini mke wangu? Kwani nimekosea, sijapokea vizuri? Mbona nimepokea vizuri mke wangu? Nashukuru, asante. Asante mke wangu.
Anayestahili kukupa zawadi wewe ni huyo mwanamke alokuwekea hayo malipstiki hapo shingoni, na mahaba yakawazidi mpaka akasahau hereni yake kwenye nyumba yangu.
Dori,
Yes.
wewe unakuja nyumbani kwangu? Wewe uko hapa?
Hey.
Kwa nini unakuja hadi nyumbani kwangu?
Relax. Relax baby. Unajua nimepeleleza ofisini nikajua uko nyumbani. Na vile mke wako yuko ofisini basi nikapata hamu ya kutoroka kazini. Walau nije nikupige mabusu baba kijacho wangu. Na vile upokee simu zangu, message ujibu. Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Dori, hebu niambie ukweli tu. Wewe unahitaji kitu gani kutoka kwangu? Yes. Niambie kitu gani ambacho unachokihitaji kutoka kwangu?
Pesa za kulea huu ujauzito Ronald. Kubeba mimba si mchezo. Si mchezo kabisa.
Dori, hebu naomba unisikilize. Naomba toka, rudi ofisini, endelea na kazi zako.
Sawa. Basi naomba unipatie hela hata kidogo tu ndo niondoke.
Pesa zipi? Pesa zipi ambazo unazohitaji aliyekuwa hata mtoto mwenyewe hajazaliwa? Unahitaji pesa zipi? Dori, siko vizuri. Kichwa changu hakiko sawa.
So, kama kichwa chako hakiko sawa, mimi natoa wapi hela za kulea ujauzito Ronald? Come on. Please, sweetheart. Usifanye hivi.
Dori, hebu tulia bana. Hebu toka.
Relax, mbona vurugu?
Hebu relax, mbona vurugu?
Oh, sorry babe.
Toka. Toka, ondoka. Dori, ondoka nyumbani kwangu. Hivi hujui kama ni nyumba ya familia, hujui kama niishi na mke wangu humu ndani? Wewe mwanamke ni kichaa nini wewe? Wewe una Hey! I said, Dori, usije nyumbani kwangu tena. Niache, kichwa changu kiko sawa. Nimechanganyikiwa na matatizo jamani. Hey! I said huyu kiga kwa nini unakuja?
Hivi kweli Ronald? Kweli humu humu ndani nyumbani kwangu, kwenye nyumba ya familia?
Yaani mke wangu nikwambie tu kweli, haki ya Mungu nakuapia Mwenyezi Mungu. Yaani nakwambia ukweli na sio uongo. Ni kweli kabisa Doreen alikuja humu ndani. Ndio Doreen alikuja humu ndani. Baada ya kunikosa ofisini alikuja hapa nyumbani. Lakini nilimfukuza mke wangu kwa hili mke wangu unanionea. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, Rita. Rita. Mke wangu, hili unanionea hili.
Karibuni sana katika kipindi chetu bora kabisa kinachoitwa Waliopotezana, na leo tuko na mgeni wetu Ana. Ana ni mwanamama ambaye amepotezana na binti yake kipindi kirefu sana, na leo amekuja hapa kwa nia na mazumuni ya kuweza kumpata binti yake. Karibu sana Ana.
Mimi naitwa Ana Mwilole, nakaa Tabata Maji Chumvi. Nilikuwa naishi na mtoto wa marehemu mdogo wangu ambaye anaitwa Juliana. Kwa hiyo tumepotezana wakati nimekaa nimemlea, akaja akaolewa, alivyoolewa ndo hapa tukapotezana. Kwa hiyo toka kipindi hicho tulipopotezana mpaka leo sijaonana naye. Kwa hiyo nikaona bora nije kwa ndugu mwandishi, labda kuna uwezekano akaona hii tangazo akanitafuta mama yake. Mama yake kama ninavyoniona ameniacha niko peke yangu. Sasa hivi naumwa na hali ngumu, maisha magumu, naumwa na maradhi kibao. Yaani hapa nilipo ndugu wa mwandishi, maradhi mengine nimeacha nyumbani kwenye kapu. Ningekuja naye hapa naona ungenikimbia.
Mke wangu vipi?
Bosi wako kanipa 20,000. Hivyo amka hapo, ule chakula kile pale cha wewe na Idi, umeze hizo dawa.
Na matajiri hawana hata huruma kwa kweli. Yaani amekupa shilingi 20,000 tu.
Mwanaume una shukrani wewe. Eh? Aya, hiyo 20,000 ulikopo nayo kwenye mifuko yako hiyo.
Basi ameisha.
Ah, baba Idi, hebu jishikilie wewe.
Idi yuko wapi? Mbona simuoni?
Hii ndo mida yake. Atakuja mwenyewe.
Lakini mke wangu ungemfuata, muda umeenda sana.
Mimi si ndo naikaa na Idi, namfahamu vizuri. Akijisikia njaa atarudi nyumbani atakula. Ah, mimi nipo nje.
Ungechukua tu nenda nayo.
Yaani naumwa alafu vile vile yani nimechanganyikiwa na hela sina. Kwa hiyo mwanangu popote anaponiona, naomba mwanangu kwa msaada wake, kwa sababu mwanzo alinipa hela, lakini ile hela nilifanya biashara, lakini kwa bahati mbaya msingi umeporomoka. Kwa hiyo mwanangu popote anaponiona, naomba mwanangu anitafute, na kama ataniona au kama atafanikiwa kuja, kwa sababu mimi nakaa pale pale aliponiacha zamani ndo ninapokaa, sijahama. Kwa hiyo mwanangu apambane, ajitahidi aje na hela, aje aniletee hela mwanangu, mimi sina hela na hali mbaya. Na binadamu bila hela unajua mambo hayawi mazuri. Mambo yatakuwa mazuri hela iwepo ndani. Sasa na mimi sasa hivi nina hali ngumu. Kwa hiyo mwanangu kokote ulipo, tafuta hela mwanangu niletee mamako, siku nyingi ujaja. Nimekukosea nini mwanangu? Mbona kimya kimezidi? Mpaka nilie mwanangu.
Pole sana.
Asante ndugu mwandishi, sina hela. Ndugu mwandishi, nikiondoka unitafutie hata shilingi 5,000 unipe, kwa sababu hata kuja yenyewe nimekuja kwa mguu ndugu mwandishi. Kwa hiyo mwanangu Ana, utakapo popote pale ulipo, kama jamani mnamjua mpaka nachapia na mimi ndo Ana jamani. Kwa hiyo mwanangu Juliana, kokote ulipo, naomba mwanangu unisikie. Mama yako nina shida na hali mbaya. Kama nilivyokuambia mwanangu, malazi nimeweka mwingine kwenye kapu, siwezi kutembea naye. Nimepewa malazi mengi nashindwa kuyatumia. Asante. Asante mwanangu, nashukuru. Mwanangu, nasikia umeolewa na tajiri. Basi mwambie mkamue huyo tajiri mwanangu uje uniletee hela. Asante ndugu mwandishi.
Mama mkubwa, nimekosa.
Nitakuua.
Ah, mkoni sikutoe kiuchafu eh. Sikutoe kiuchafu. Uf. Unaangalia TV. Ah, Juliana. Ah, ulikataa kujiunga na mimi eh? Lakini raundi hii utanielewa. Utaona kiuchafu.
Yaani udugu ninavyokwambia, kuna wanaume alafu kuna wavulana. Ila bosi wa Baba Idi jamani ni mwanaume na nusu. Yaani ana mahela, stori kidogo, mahela mengi.
Wewe usiniambie shoga yangu.
Ndo nakwambia, yani vile Baba Idi alivyokuwa ananihadisiaga, yani nikajua labda ni mzee wa miaka 60 huko 70. Hey, na kuja kumwangalia hivi, baba kabisa ananifaa yule jamani.
Anafaa kwa matumizi.
Mwenzangu.
Sasa shoga yangu, si uniweke na mimi, niunganishie basi na mimi nikae hapo. Eh? Sio na mimi mambo mazuri nayataka.
We naye, kumbe una roho ya kichawi, una roho ya shirki, muone uso wake.
Sasa uchawi umekujaje hapo?
Wewe unafikiri mimi mwenyewe sipendi mambo mazuri?
Shoga yangu, sasa yule si bosi wa mumeo. Haya, wewe unaenda kujiweka vipi pale?
Wewe usinichefue. Sada, usinichefue. Tumeelewana? Alafu mimi nikajuaga wewe una roho ya kizungu, kumbe una roho ya kichafu hivi, yaani sasa uswahilini wenyewe ukai. Una roho chafu hivi wewe.
Basi shoga yangu na wewe usio unajimaliza, wewe unabakiza maneno.
Unajua nini? Mama mwenye mjengo. Bimdashi. Viuchafu. Kichwa.
Wewe.
Eh? Utanielewa. Utanielewa. Utanielewa.
Haya basi udugu wangu, endelea kunipa ubuyu. Nipe mambo eh? Nipe mambo udugu wangu.
Udugu, yani ile nafika hata sijaongea dada anapigwa mihela. Ndio ninavyokuambia hivyo mihela. Yaani ninavyokuambia hivi nyota yangu, yani nyota yangu sasa hivi inang'aa.
Napokea. Ukitupa napokea.
Hivi ninavyokuambia kile kibubu changu sasa hivi naenda kutimiza 1,000,000. Hapa sijamalizana na Michael. Michael kaniambia jioni hii atanitumia hela 200,000. Yaani hapa nachanganyikiwa, sijui nimpigie.
Basi udugu wangu, hebu kuwa na subira, eh? Mtu kashakwambia atakutumia, kuwa mvumilivu, atatuma tu.
Eti eh?
Ndio.
Haya. Ila hapa nina hamu shoga yangu bosi wa Baba Idi anipigie.
Alikupa namba zake?
Ndugu we, alichukua namba yangu, yani hapa kwenyewe nasubiri calling yake tu. Yaani balaa. Yule baba ana balaa jamani. Baba ana mahela yule jamani. Yaani mimi nilivyokuwa namwangalia nilikuwa simmaliza, alinichanganya. Nikigeuka huku naona mduka wake wa mspea ule. Nikiangalia hivi naona ule mgeleji, basi unanichanganya, naona hela zinaniita tu, hela zinaniita tu.
Yaani
Shoga yangu yule bwana ana hela.
shoga mimi mwenyewe tu unanihadisia navurugwa. Yeah.
Ukuwepo lakini malaika yako alikuwepo. Yule baba ukiongea kidogo anakutupia hela tu. Ana roho nzuri.
Basi
Yaani hapa ninajipanga kabisa, ule bwana hata simuachi. Yaani ndo kwanza anaanza.
tajiri. Huna baya.
Nakukera.
Hata ukeri.
Nakukwaza.
Ukwazi tajiri.
Jambo. Sasa anko, na mimi nifundisha kuka mchezo. Sawa? Sawa anko? Au anko, shika. Tutaenda kucheza kule nyumbani. Nataka nikakununulia ice cream, sawa? Ice cream nzuri. Sawa anko? Hapo tukacheze mchezo kule nyumbani. Sawa?
Mke wangu, umeshakula au nikakuandalia chakula?
Ronald,
Naam.
naomba nikuulize kitu kimoja. Unataka kulala humu chumbani au nini?
Ndiyo mke wangu, si ndio napolala siku zote.